Ni ile ile au hiyo nyingine kabisa?
Mimi nasema mpya. Mimi nasema mpya. Na jana tumesikia sinema mpya kwamba wanadaiana na TFF zawadi zao za mwaka jana. Ndio maana nakwambia Yanga hawana viongozi weledi. Hivi kabisa wewe umecheza ligi tangu msimu uliokuja mwaka jana unawadai watu mpaka unakuja kucheza final mashindano mengine unacheza mpaka unakwenda mpaka hatua ya finali. Alafu unasema mimi siwezi mpaka unilipe. Ndio nini sasa?
Walikuwa wanatumia barua kwa mujibu wa maneno ya afisa habari Ali Shaban Kamwe. Wametuma barua nyingi sana hazijibiwi
Ndio maana nakwambiaje hawana viongozi weledi. Yaani sasa na genge la wauni. Wewe huwezi kuwa official kabisa, unaona kabisa wadhamini wameshatoa mpunga umetoka kwa ajili ya nini?
ya michuano.
Alafu wewe mtu anakuletea story tu za kawaida kawaida, anakwambia tu kwamba nitakupa, nitakupa na kati ile chatoka. Ndio maana nakwambia viongozi wao hivi kabisa, kiongozi unaona kabisa ile imetoka na ipo, alafu mtu anakuambia tutakupa.
Si utaratibu, labda anasubiria utaratibu ufuatwe.
Utaratibu gani ile ishatoka? Utaratibu wa nini? Wewe bingwa umechukua ubingwa, chukua zawadi yako. Si ndio utaratibu ulivyo? Mbona kombe hawajaambiwa wasubiri wanawadai?
Kombe si linaanza afu inafuata hundi.
Ndio. Sasa so inatakiwa hapo kwa hapo panakuwa na mfano ule wa nani, mnapewa kombe na mfano wenu ule wa lile liundi lile. Si ndio?
Mnamalizana hapo kwa
Hapo kwa hapo biashara imeisha. Sasa wewe mtu haia, yani mwaka mzima unakwisha. Story hizo ndo wano kwambia mara kwanza hapa. Yaani hawa wanajitekenya wanacheka wenyewe.
Shali.
Hata tusimamie wapi hapo? Tusimame kwenye pointi 3, tusimame kwenye kujiuzuru kwa katibu pamoja na Kasongo na nani na bodi kuvunjwa.
Ila kwenye taarifa yao moja kwa umma alisema hawana imani na bodi ya ligi. Hawana imani na kamati ya masaa 72. Kwa hiyo taarifa yao moja kwa umma walitoa mlolongo mrefu sana. Ila alivisema hivi vitu awali Sheikh Ali, unakumbuka vizuri?
Mimi nimeona jana.
Ndio vimesemwa.
Jana mimi ndo nimeviona hadharani. Ndio vimesemwa, wameainisha mambo yao jana hadharani. Ndio yamesemwa. Ndio tumeyaona. Na sisi ndio tunasimamia humo, tunazungumzia humo humo. Umeelewa? Hawa watu ambao huna imani nao lakini mashindano yao unacheza. Yanasimamiwa na hao ambao wewe huna imani nao.
Hauna imani.
Nini kinachokufanya uwe ucheze mashindano wanayosimamia hali kana kwamba wewe huna imani nao?
Ila michuano yao
Tena unaenda mbali mpaka fainali unakwenda. Mashindano yako chini yao watu ambao huna imani nao.
labda sasa hivi amezidi kupambanuka, kupembua baadhi ya mambo.
Hamna kitu. Trust me.
Ile sasa Sheikh Ali, taarifa kwa umma imetoka Simba Sport Club, nadhani kama lisaa hivi sasa hivi imepita.
Hamna kitu.
Imewataarifu wapenzi na wanachama wa Simba kuwa mchezo uko pale pale.
Kwani hata jana msemaji wa huyo Kasongo alisemaje?
Mchezo uko pale pale.
Shida iko wapi sasa hapo?
Sasa shida mimi nikanajiuliza Sheikh Ali, shida waandazi wa shughuli wamesusia shughuli.
Sawa, sisi tunafanya kwa upande wetu. Sisi kama ambao ndo tunashindana nao mabwana. Sisi hatuwezi kuacha kufanya maandalizi. Sisi tunajiandaa tukiamini mchezo uko pale. Yeye kama kasusa, kanuna, kafanyaje ni yeye. Lakini sisi maandalizi yetu yako pale pale. Tunajiandaa na mchezo wa tarehe 5 na mchezo wa tarehe 15 mzee.
15 mnajiandaa. Tiketi zinazipatia wapi sasa?
Tiketi sasa watajua wao. Sisi watimiza ya kwetu. Wao si ndio wenyewe. Kwanza aliuza nani?
Wao ndio walikuwa wanauza.
Sasa
Sasa wamegoma hawauzi.
na wasiuze. Lakini sisi tunajiandaa. Hata wakisema tukakatia pale pale uwanjani, watu wanakwenda kukata pale pale uwanjani.
Uwanja gani wakati venue mpaka sasa bado hajataja venue ya mchezo? Hajataja venue.
Nisikilize. Sisi hilo jukumu linabaki kwa wao. Sisi halituhusu. Si umeelewa? Yaani jukumu hili narudia tena kukwambia wao wamenuna, wamesusa, wafanyaje? Ni wao. Sisi tunaandaa timu kwa ajili ya tarehe 15. Wametaja venue, hawakutaja, lakini sisi tunaamini game iko pale pale kwa sababu hata wao wanaosimamia michezo ambao wao wana imani nao, mechi zao zingine wanazicheza. Ila kwenye mechi ya Simba tu ndo hawana imani na bodi. Sisi tunafuata wanachotuambia mabwana, bwana game iko pale pale.
Game iko pale.
Sisi tutaandaa, tutapeleka timu uwanjani na washabiki tutakwenda uwanjani.
Uwanja upi sasa mtapeleka timu?
Kwani mechi kubwa za uwanja gani? Mechi kama hizo za dabi za uwanja gani?
Ila kwa mujibu wa wenyewe wanasema wenyewe ndio wanachagua venue, hawajachagua mpaka sasa hivi.
Hakuna, ndio na kama hiyo bla bla tu. Yaani mechi utaipeleka Chamazi, mechi ya Simba na Yanga.
Wanaweza labda akapea KMC wakitaka.
Ndio yani inawezekana.
Si wenyewe.
Simba na Yanga dabi ukaipeleke KMC. Ndio maana kama madishi.
Yaani Simba na Yanga ukaipeleke KMC au ipeleke Azam au unapeleka CM Kirumba.
Wenyewe si ndio wana mamlaka hayo, wamepewa mamlaka hayo.
Sawa, ndio haiwezekani sasa kuhamisha taifa. Haya maneno wanazungumza tu hayo, au hauni. Haya maneno ya kiuni tu wanazungumza hao. Amini mimi ninachokwambia.
Kwa hiyo mechi ipo shari.
Mechi iko pale pale na sisi tunajiandaa.
Tunajiandaa.
Kwani wasipokuja sisi tunapigiwa filimbi tie tie tie.
Kwa hiyo mnaingia bure.
Watu wanageukia huku, wanageukia huku, biashara imeisha.
Kwa shari mnaingia bure sasa hivi.
Bure kivipi?
Si hawauzi tiketi.
Si hatunaga mfumo wa kuingia bure uwanjani.
Sasa
Ndio maana nikakwambiaje? Ndio maana nikakwambiaje? Hata wakisema siku ile ya game watu wakate tiketi, sisi tuko tayari. Na kwa zamani tulikuwa tunakatia hapa tiketi. Huu mfumo wa kuja kwa ndio watu wanakatia tiketi uwanjani. Huu mfumo si siku hizi tu, baada ya mabadiliko ya maendeleo kupatikana watu ndo tiketi zinauzwa siku mbili kabla, tatu mpaka wiki. Lakini zamani mko pale pale mnakata tiketi na mnaingia uwanjani na mechi mnaangalia.
na ametoa angalizo kubwa, wakasema mtu yoyote atagusa alama zao zile atajua nguvu ya wananchi iko wapi.
Wao kina nani?
Wananchi
Wao kina nani? Wao ndo wanasimamia mpira nchi.
ndio wanavyosema wenyewe.
Haya maneno tu bana. Haya maneno ambayo hata kwenye kanga hapo, hata yule babu yao juzi si alisema maneno, ndio nini sasa? Yeye ana mandate gani ya kuzungumza maneno? Au Yanga wao ni kina nani? Kwamba wafanye makosa waachiwe tu. Mimi nataka nikwambie, umeona hii 2025 hii? Yaani kwenye mpira hicho anachokifanya Yanga, watu watamake history.
Hichi
Watu watamake history. Amini mimi ninachokwambia.
Yanga atakula bani.
Nisikilize, watu watamake history. Amini mimi ninachokwambia. Tengenezwa.
Itatengenezwa kwa hichi.
Haya wanafanya wao haya ya kuilisha compress, mtu anakwenda kuongea mambo ambayo yalikuwemo na yasiyokuwemo. Yaani mimi nakwambia hii nakupa, ishi nayo. Watu watamake history this year. Yaani itatengenezwa historia kubwa.
Kwa haya naendelea.
Haya yanaendelea. Mimi nakwambia.
Young Africans na Kaafu alitishia kwa hata watu washiriki ligi. Akatishia akasema na ligi siriki tutapoteza wadhamini share.
Unafanyaje?
Tutapoteza wadhamini.
Kwa Yanga kutokushiriki.
Si miongoni mwa vilabu vikubwa ambavyo vinaipendezesha ligi yetu.
Itapungua tu, hatupotezi.
Hatupotezi.
Hatutapoteza. Unapotezaje?
Si wadhamini wanaweka fedha.
Watapungua kwa upande wao labda Yanga, lakini kwenye matangazo ina maana Azam atajitoa kwa sababu Yanga ajitoa. Atakuwa adhamini ligi kwenye upande wa matangazo kwamba kwa sababu we bana we vipi mdogo wangu? Yaani Azam akaache kutangaza ligi, anatangaza maligi ya ajabu Rwanda huko, anatangaza ligi ya nani ya Kenya ambayo ina mpango wote. Ndio nini sasa hiyo?
Hawezi kwa hiyo.
We vipi bwana? Kwa sababu Yanga toka.
Walimpiga na biti na yeye atoe promotion yote ya mchezo.
Madishi yao sasa. Ndio maana nakwambia umeamini maneno yangu ndio unacheka. Au madishi. Wewe unakwenda kumpiga mtu anamkala. Yaani kwa vitu vingine unajua vinafikirika kweli rafiki yangu. Ndio maana nakwambia hawa watu hawana viongozi weledi. Yaani mimi nakwambia.
Hao watu
Sasa wewe unakuja oh, sisi tunakutaka wewe yule mtoto yule nani alikuwa anakaa Mlati yule nani yule. Ndio si kiongozi wa matawi nini wa Yanga, namjua mimi yule.
nani?
Yule jina lake limetoka, tulikuwa tunaishi naye Mlati zamani. Ndio na yeye naye anasema tunakutaka Azam uache si na nini, we nani?
Si wenyewe wana mandate hiyo kwa Azam wastopishe kwa kutumia brand yao vibaya.
Ya nini? Wewe unaona inawezekana?
Azam aliteteleka kidogo.
Ngoja na nini Azam kateteleka na nini?
Kuna baadhi ya posti akaanza kushusha.
Nisikilize bana wewe, wauni tu wale. Wewe mtu ana mikataba mizito na wewe bana. Yaani utoke tu huko Magimbigwa uje wewe bana. Wewe vipi rafiki yangu wewe?
Atoke Magimigwa.
Uje useme tu tunataka Azam wewe uache kutangaza si
Hatari.
mtadaiwa. Mtadaiwa hela nyingi.
Watadaiwa na Azam.
Oh, hey. Watadaiwa kweli?
Azam watawadai fedha.
Nyiwa wongo hoja waite masiala lao tu ya kipuuzi puuzi haya. Mimi nakwambia mwaka huu tu Mungu atupe uhai tu. Tutajionea mengi.
Mengi yatazuka.
Wewe tulia mdogo wangu. Muombe Mungu atukupe uhai. Tuendelee kuwepo, tuendelee kuonana kama hivi, tembeleane. Tutapata, tutakuja tuone tu hizi. Tutaona.
Mwisho wa hili tutakuja kuona mwisho.
Wewe tutaona. Tutaona.
Nani atachukua alama tatu? Nani atachukua, atapigwa bani?
Sasa matatu sasa hivi hamna.
Zimeisha.
Tunataka kule tushahama, tumehamisha frequency. Sasa hivi tunataka katibu nani Kidau ajiuzuru, tunamtaka na Kasongo na bodi ya ligi ivunjwe. Si ndio? Hivi vitu ndio tunavitaka sisi.
Tunavitaka.
Tunataka vitu vifanyike hivyo.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.